Leo ni kilele cha maadhimisho ya wabunifu mkoa wa Morogoro. Tumekutana na wabunifu mbalimbali ambao wamefika kwa ajili ya kuonesha ubunifu wao, na mmoja kati ya vijana ambao tumekutana nao hapa katika siku hii ya kilele cha maadhimisho ya wabunifu, tumekutana na kijana ambaye yeye amebuni teknolojia ya umeme ambao unaweza ukaupata kwa njia ya kutembea. Atatueleza zaidi ni nini haswa ambacho kinafanya mtu anayetembea aweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo nitazungumza naye kutaka kujua teknolojia hii kwanza aliibuni vipi, lakini pia imetoka wapi, na yawezekana akawa ni kijana wa mwanzo kabisa kwa Tanzania kwa kubuni teknolojia hii ambayo mtu unakuwa unatembea wakati huo unazalisha umeme. Kwa namna gani? Ungana nami, langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganisha na kijana mwenzangu, Mtanzania mwenzangu ambaye amefanikiwa kutengeneza umeme kwa njia ya kutembea. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani jina, lakini pia utatuambia sasa hicho kitu ulichokitengeneza ni kitu gani haswa. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Juma Saidi Juma, ni mwanafunzi nasoma katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, nachukua kozi ya Bachelor of Science in Aquaculture.
Naam, tumekutana hapa katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya wabunifu. Wewe hapa umetuletea kitu gani?
Mimi nimekuja na issue ya teknolojia na project yangu inahusisha jinsi ya kuzalisha umeme kwa kupitia kutembea.
Inakuwaje? Yaani umeme tunaupataje kwa kutembea? Watu wanataka kujua.
Katika changamoto ambayo niliona, changamoto ya umeme ni jinsi ya kuzalisha njia mbadala wa umeme ambao unapatikana. Kwa hiyo kwa kupitia maeneo ambayo yanakuwa na watu wengi, mfano kama maeneo ya masokoni, maeneo ya bus terminals, sehemu ambazo kunakuwa na population kubwa kwenye majumba ya starehe kama disco. Kwa hiyo kwa kupitia vifaa ambavyo tumetengeneza, yani tumenunua vya electronic, tuna uwezo wa kuzalisha umeme kwa kupitia stress ambayo wenyewe wana produce kwenye kile kifaa.
Wazo la kutengeneza umeme kwa njia ya kutembea ilianzaje?
Kwa mimi kwenye makala tofauti tofauti nilipitia, nikaangalia kwa nchi ambazo zimeendelea, mfano kama nchi kama Sweden na nchi kama Marekani. Kwa hiyo teknolojia kama hiyo nimeona kwa nchi yetu ni fursa, maana teknolojia kama hiyo bado haijafika katika nchi yetu.
Watanzania wangependa kujua ni kwa namna gani mtu anayetembea anaweza akazalisha umeme.
Asante. Kwa mtu anapotembea anazalisha umeme, yani kwa kupitia vifaa ambavyo tutaviweka vinaitwa piezoelectric plate. Mtu anaweza akatembea ambapo ata press pressure kwenye kile kifaa ambacho kitasensi yani pressure ambayo kishindo kile ambacho kimebe applied kwenye kile kifaa, na then kile kifaa kina uwezo wa kuconvert mechanical energy kwenda kwenye electricity.
Kishindo. Hivyo vitu ambavyo unavisema vinavyopokea vishindo vya watu ambao wakuwa wanatembea kwa miguu vinakaa sehemu gani na vinapokea umeme na vinapeleka wapi?
Vifaa ambazo sisi tunatumia, aim ambayo tumedesign, tuna design kuweka kama tiles sehemu special ambayo kwa kupitia hicho sehemu special mtu anaweza akapita na akatengeneza umeme ambao sisi tunauhitaji. Na umeme ambao tunazalisha ni direct current DC. Kwa hiyo huo umeme unakuwa hauna madhara kabisa ukilinganisha na umeme ambao ni wa AC ambao wenyewe unaweza kwa kushika waya unaweza kukupiga labda shoti, lakini kwa kupitia umeme huo DC, sisi kama sisi tuna condense umeme huo, tunaupeleka, tunaukusanya kwenye DC battery ambayo tuna uwezo wa kutumia kwa matumizi ya kawaida kabisa.
Ni vitu gani ambavyo mnaviweka kwenye hizo tiles au ni siri? Mnaogopa unaweza kuvujisha siri ya
Siri.
Ni siri kwamba moja kati ya vitu ambavyo mnavifanya ni kuviweka hivyo vitu vya siri kwenye paving au tiles ambazo mtu akikanyaga kile kishindo ndo kinazalisha umeme. Mtu hawezi kupigwa shoti kwa sababu tunajua umeme ni hatari.
Hapana, umeme mtu aweze akapigwa shoti, maana umeme wenyewe ni direct current, ni umeme ambao una be produced directly.
Ni sehemu gani ambako tayari umeshafanya hiyo practical yako na vitu vikaonekana kweli vinawaka?
Tumetengeneza kama prototype, hatujaenda kwenye real product. Kwenye real product kwa sababu ya fund na nini, Kwa hiyo sisi kama sisi tunafanya jitihada tofauti tofauti ili kuwezesha au kupata fund ambayo itaweza kutusababisha sisi tukatengeneza real product kabisa.
Kwa taasisi ambayo itataka watengenezee system hiyo ya kuzalisha umeme kwa kutembea, ni kwa gharama gani inaweza ikakosti mpaka system yote ije ikamilike na umeme uanze kuwaka? Kwa mfano kama stendi, baa, masokoni na sehemu nyingine zenye watu wengi kama hao.
Moja kwa moja siwezi nikataja kwa hapa, ila kwa issue kama 5 millions kwa real product tunaweza tukatengeneza kabisa.
Kuna taasisi yoyote ambayo inakushika mkono katika ubunifu wako au chuo ambacho unasoma, ni kwa namna gani ambavyo kimeweza kusapoti wewe kuhakikisha ndoto yako ya ubunifu huu unawafikia Watanzania wengi zaidi?
Sina kampuni yoyote, ila chuo imehakikisha, kwa kuwa mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ndo nimefika chuo, nimeona wameanzisha mashindano tofauti tofauti ambayo yanatumika sana sasa kuibua vipaji vyetu kama sisi.
Ni Juma Saidi Juma, kijana mwenye umri wa miaka 21 anayesoma Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA mwaka wa kwanza, ambaye amejaribu kuonesha ubunifu wake wa kutengeneza system ya umeme unaozalishwa kwa njia ya kutembea. Rai yangu kwa serikali na kwa Wizara ya Nishati ni kuwekeza kwa vijana kama hawa ambao wanajaribu kuonesha ubunifu ambao unaweza ukawa na faida kwa taifa kwa ujumla.